William Ruto has exceeded the brutality ever witnessed in this country.
Raila ni mzalendo.
Katika uchaguzi wa mwaka 2022 hapa nchini Kenya, Raila Odinga pamoja na Martha Karua walikuwa marafiki wa chanda na pete, lakini namna mambo yalivyo, huenda mambo sivyo ndivyo. Sasa ngoja nikuletee habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea habari hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu. Katika mahojiano ya hapo jana ya wanahabari pamoja na Martha Karua, Martha Karua aliyekuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 alionyesha msimamo mkali dhidi ya aliyekuwa kiongozi wake na kusema kwamba Raila Odinga ni msaliti. Martha alieleza kuwa anatarajia Raila kutangaza hadharani kujitoa kutoka kwa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya na kutangaza wazi kwamba yuko upande wa serikali. Msimamo huu wa Martha Karua unakuja baada ya muda mrefu wa kutokubaliana kwa siasa za Kenya, ambapo Martha amekiri kwamba hali ya kisiasa ilivyokuwa wakati wa uchaguzi wa mwaka wa 2022 ilimshangaza na anadhani sasa ni wakati wa kila mmoja kuwa wazi na msimamo wake. Martha alieleza kuwa Raila amekosa kuwa wazi kuhusu msimamo wake baada ya uchaguzi na kwamba amekuwa akicheza siasa za kujificha, hali ambayo kwa upande wake ni jambo la kusikitisha. Anasema kwamba Raila lazima aseme wazi anachofikiria na kuachana na uhusiano na Azimio na kuonyesha wazi kwamba yeye ni sehemu ya serikali. Martha aliongeza kuwa hali hiyo imemchangia na kumfanya atafakari kuhusu hatua yake mwenyewe kisiasa, akisema kuwa yeye bado anapenda na kuthamini umoja wa taifa, lakini anajua kuwa siasa ni mchezo wa wazi. Katika mahojiano hayo, Martha Karua alisisitiza kwamba anataka kugombea urais katika uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Alisema anajivunia na kupenda kufanya kazi na wananchi na kwamba bado ana azma ya kuleta mabadiliko nchini Kenya. Alisema kwamba ako tayari kuchukua jukumu la uongozi wa nchi hii na kwamba ni wajibu wake kuonyesha wananchi njia bora ya kuleta maendeleo. Vilevile, Martha Karua alizungumzia kuhusu naibu rais Rigathi Gachagua akisema kwamba yeye siyo shabiki wa Gachagua, lakini anahisi kuwa Gachagua hakutendewa haki wakati wa mchakato wa kumwondoa kwenye wadhifa wa naibu rais kupitia jaribio la kuanzisha mchakato wa kumwondoa kwa njia ya impeachment. Kwa ujumla, Martha Karua ameonyesha msimamo wake wa kutokubali njia za kisiasa ambazo zimekuwa zikifuatwa na baadhi ya viongozi wa Azimio. Ni mwisho wa habari hizi kwa sasa, ila usiende mbali, maana muda usiokuwa mrefu tunazidi kuja na habari zingine namna tu zinavyochipuka. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ya Kenado Media.